Mwandagasya,
Naam, naam, naam.
Mwanza unaendeleaje bwana?
Bwana, huku tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye vyote.
Asante sana. Sisi kama kawaida yetu wana IBM Channel, MBM Channel, wababe wa kivita ukuu wa Mwafrika.
Mwafrika na historia ya dunia.
Yes, na historia ya dunia na wadau wengine wote wanaoendelea kutufuatilia.
Ndiyo,
Kama kawaida yetu sisi ni kuleta uchambuzi wa mambo yanayoendelea kwa sasa duniani.
ndiyo.
Lakini leo tunasema Mungu ampe nini tena Vladimir Putin wakati amempa hawa watu wawili ambao ni China na Urusi, ampe nini hasa tena zaidi?
Mm. Eh, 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 eh,
Mimi napendaga kumuita mtumishi wa Mungu Vladimir Putin, lakini kuna watu wasikia mijitu inapinga, oh, namuitaje hivyo, mtu anaua watu sijui.
eh,
Sasa unakaa unajiuliza, kati ya Marekani na Urusi nani amehusika kuua watu wengi?
eh,
Kwa hiyo ni uelewa tu wa kutokujua, lakini
eh. Yule jamaa kule nani Chechi anamwita mtakatifu wa vita.
Ramadhani Kadyrov.
Eh, eh,
Basi tutumie kauli yake mtakatifu wa vita huyu Vladimir Putin.
eh, eh.
Tunasema Mungu ampe nini kwa sababu amempa China, amempa India. Kwa sababu wakati huu ndio wakati ambao China na India wamenunua bidhaa kutoka Urusi kwa wingi mno.
Ndiyo,
Lakini ninaomba hili sasa tulijadili kwa kina, alafu tuangalie pia na dola inavyoendelea kuporomoka, kwa sababu naona umoja ule wa BRICS na wao wamesema sasa hawana haja ya kutumia dola tena.
ndiyo.
Hili likoje likoje?
Hawana haja, hawana haja.
Yes.
Mwakilembe, Mungu ampe nini Vladimir Putin, kwa sababu amempa mataifa makubwa mawili yenye nguvu zaidi duniani.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu ifikapo mwaka 2050, Mwakilembe, watu wafahamu ya kwamba ifikapo 2050 basi taifa la kwanza lenye nguvu duniani hata kuwa tena Marekani.
Mhm.
Maana watu wengi, oh, haiwezekani, nyie ni waongo. Sawa, tuombe uzima, lakini katika mmoja wetu, katika sisi ambao tunasikiliza hapa, kuna mmoja atakumbuka kwamba Mwakilembe na Mpoki Buyah Mwandagasya na Shio waliwahi kusema haya kwamba ifikapo 2050 basi Marekani endapo asipobadilika, kama ataendelea na tabia zake hizi, tabia hizi za hovyo hovyo, za michongo michongo za kufadhili vita, basi huenda asitoboe hata 2050.
Mhm. Ndio.
Taifa la kwanza lenye utajiri mkubwa duniani 2050 itakuwa ni China namba moja, kama naye China atajizuia kuingia katika vita ambavyo vitakuwa havina maana.
Mhm.
Unajua sasa hivi mkubwa Mwakilembe ni kwamba Mchina anatakiwa aangalie sana asije akaingia vitani, sababu bado kuna maeneo anamtegemea Marekani.
Mhm. Kweli. Kweli.
Na sasa hivi Mwakilembe, hali imeyumba kiuchumi, sio tu Tanzania ama Afrika ama Marekani, duniani kote. Hata China wenyewe pia sasa hivi wana baadhi ya mikoa, baadhi ya miji wanahangaika kidogo, hali imekuwa ni mbaya, lakini sababu ni nchi kubwa, kwa uchumi mkubwa na wana akili nyingi wale watu, basi watajua nini cha kufanya.
Ehe. Ehe.
Sasa ukiangalia Mungu ampe nini, Vladimir Putin amempa India, amempa na China, ambapo ifikapo 2050 taifa la kwanza itakuwa ni China, taifa la pili itakuwa ni India, na taifa la tatu itakuwa ni Marekani huyo huyo, baada ya hapo Urusi na Mexico, na kama Brazil pia atakaa sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiangalia tangu vita vimeanza, sababu walipomwekea vikwazo Urusi, lengo kubwa la manyang'au, lengo kubwa ilikuwa ni
Mhm. Ndio.
kumshusha chini Urusi ghafla, kumpiga vikwazo, kumuondoa kwenye mfumo wa kibenki duniani, mfumo wa SWIFT, wakamwekea vikwazo, wakazuia pesa zake zaidi ya trilioni 1, wakazuiwa zote, wakazuia mali zake zote ulimwenguni kote, wakaseize pesa ambazo yani walimpiga pini kila kona, kila kona.
Swift, yes. Mhm.
Lengo kubwa ni kutengeneza mazingira magumu kwa Urusi, uchumi uyumbe, watu wafe njaa, wale kwa njaa, mwisho wa siku raia wachukie serikali yao,
Sawa.
na raia wakichukua serikali yao, maana serikali inakuwa iko weak, inakuwa haina nguvu.
Mm. Mm.
Inakuwa ina nguvu, inakuwa ni rahisi sana kwa mapinduzi ku take place, inakuwa ni rahisi sana kwa mapinduzi kuchukua hatua yake.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kabla hata hawajafika mbali, kabla hata vikwazo hivyo havijaigusa Urusi vizuri, basi Mchina akaenda kuokoa jahazi.
Mhm. Mm.
Akaenda kuokoa jahazi, ameokoa jahazi kwa kumuungisha Urusi, kwa kumuumiza Urusi mara tatu zaidi ya mwaka jana na mwaka juzi.
Sawa. Mhm.
Yaani yeye akanunua mafuta mengi ya kutosha zaidi. Lengo kubwa ni kumuokoa Urusi asije akayumba.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo wanasema rafiki ni yule ambaye rafiki ni yule ambaye akufaae kwenye dhiki na faraja.
Yes.
Huyo ndio rafiki wa kweli.
Kabisa.
Na Mwakilembe, udugu wa Mchina na India ni muda mrefu sana, sio leo.
Mhm.
Tangu mwaka 1917 Mao Zedong aliingia madarakani 49 kwa kufuata, kwa kuchagizwa, kwa kusaidiwa pakubwa na Urusi.
Ndio.
Teknolojia ya makombora ya ulinzi ya usalama nyingi imetoka Urusi.
Kweli.
Mfadhili mkubwa wa chama cha Communist Party kipindi hicho, hali ni mbaya mno China, ni Urusi.
Mhm.
Kwa Urusi ameisaidia dunia, amesaidia mataifa mengi. Sasa mwisho wa siku ni kwamba China sasa hivi anaagiza mafuta kutoka Urusi kwa asilimia zaidi ya 15 mpaka 20.
Mhm.
Zaidi ya mapipa milioni 1 anachukua Urusi kila mwezi. Kwa maana yake Uchina amemuingizia Urusi kwa mwaka huu tu peke yake, amemuingizia Urusi zaidi ya bilioni 200 dola za Kimarekani kwenye mafuta na gesi.
Ndio. Mm. Mhm.
Sio, umeelewa? Ni hela nyingi sana Mwakilembe. Hela nyingi sana za Mwakilembe.
Mhm.
Nchi yetu haina hizo hela.
Ndio.
Umeona? Haya, ukiangalia upande, angalia upande wa nani? Angalia upande wa India.
Mhm.
Mara tatu zaidi, yani amedouble mafuta na gesi.
Ehe. Ndio.
Umeona? Kaingiza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 115. Kamuingiza nani? Kwa maana yake tangu vita vianze, Urusi ameingiza sio chini ya dola za Kimarekani bilioni 400 kwa mataifa mawili tu, yani India na China.
Mhm. Sawa.
Sio, umeelewa? Na mpaka sasa hivi India na China, achana na Iran, yupo Iran pia yuko pembeni pale.
Ehe.
Yuko na Iran kimya kimya, yupo Korea Kaskazini.
Eh.
Yupo kimya kimya. Yako mataifa mengi makubwa huko kama mataifa yote ya Amerika Kusini yale, unaambiwa asilimia kubwa wanamuunga mkono Vladimir Putin kimya kimya.
Mm.
Tumeelewa? Sasa Mungu ampe nini?
Mhm.
Mungu ampe nini Vladimir Putin? Amempa India na China ambao wanamsupport, kwa sababu mwanzo kabisa Mwakilembe nisema kwamba vita ni washirika.
Mhm. Kabisa.
Vita ni washirika Mwakilembe.
Ni kweli.
Sasa wewe huwezi kuingia vitani kama huna washirika.
Mhm.
Ili ushinde vita unahitaji kuwa na washirika, watu ambao watakusaidia pembeni, kama sasa hivi Ukraine, maana Ukraine inasaidia na Marekani.
Mhm. Ndio.
Ndio maana yake ndio hiyo kwamba sasa hivi Ukraine asingekuwa anasaidiwa na Marekani, hali ingekuwa mbaya zaidi.
Ni kweli.
Angepigwa kipigo cha mbwa koko bali ingeishia hapo. Lakini kwa sababu Marekani yupo na mshirika mkubwa wa Ukraine ni Marekani, ndio maana Ukraine yuko pale alipo leo.
Mhm.
Lakini pia ukiangalia vile vile mshirika wa mshirika Marekani ni mshirika wa ovyo sana.
Mm.
Anakusaidia tena na kukopesha. Sasa huo ni msaada huo au ni kutiana tu katika madeni? Yaani mtu anakusaidia, yaani anakuja kwako, anakusaidia tena anakuandikia na masharti.
Eh.
Anakukopesha. Sasa mkopo sio msaada. Mkopo ni business, it's a business. Ni biashara hiyo mnafanya.
Mhm. Mhm.
Kwa mwisho wa siku Ukraine atatakiwa kulipa hizo hela. Mkopo sio msaada, it's a business.
Mhm.
Sasa wewe mtu hata mtu ana nani anachokifanya yeye anakusaidia kwa kukupa mkopo na kusaidia. Huo sio msaada Mwakilembe.
Ni mkopo huo.
Sasa India yeye anachokifanya ndio mambo yale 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 ndugu yetu kama nakumbuka.
Ah.
Sasa India anachokifanya yeye ni kwamba India yeye anamsaidia Urusi kwa kununua bidhaa, sababu Urusi hataki kusaidiwa.
Mm. Mm.
Wewe msaidie bidhaa zake, nunua mafuta, nunua gesi, nunua silaha zake kama unaweza.
Eh. Mhm.
Na juzi Mwakilembe amefanyika mazoezi ya kufa mtu, mazoezi ya kijeshi yamefanyika ya kufa mtu nchini Urusi, Moscow huko.
Eh. Eh. Eh.
China alienda, tukaona naye India naye alienda, Korea Kaskazini alienda, Venezuela naye alienda huko.
Mm.
Na mwezi huu mwishoni nahisi kuna mazoezi makubwa yanafanyika, mazoezi makubwa Mwakilembe yanafanyikia Venezuela hiyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakina Hugo Chavez.
Ndio.
Vita ni washirika. Sasa Mungu ampe nini? Vladimir Putin amempa India, akampa na China, mataifa makubwa yenye nguvu duniani.
Mhm.
Maana India pekee wako bilioni 1.4.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
China nao pia wako bilioni 1. Utofauti wa China na India ni kama vile gap la watu milioni 30 tu ndio wametofautiana nao. Wote wako kwenye 4 4.
Mhm. Ndio.
India bilioni 1.4, China bilioni 1.4, wote kwenye 4 4.
Mhm.
Utofauti ni gap la watu milioni 30 tu. Basi kwamba India yani China yeye amezidi kidogo, lakini mwaka 2030 China atakuwa ndio taifa pekee ambayo ina watu wengi zaidi duniani.
Mm.
Maana ni kwamba Mwakilembe, maana ni kwamba Urusi anaungwa mkono, yani hajawekewa vikwazo, anaungwa mkono na watu wasiopungua zaidi ya bilioni 2,800,000.
Mhm.
Bilioni 2 na milioni 800.
Yeah.
Sio, umeelewa? Haya, huku ndio changanya huko Afrika.
Ehe.
Maana Afrika sisi tupo kimya tu. Sisi tupo kimya, tuligoma kwanza.
Ehe.
Hatuko, yaani sisi tumesema tu tumekuwa abstained country. Yaani kwamba hatuko upande wa Urusi, hatuko upande wa Marekani, lakini siku zote neutrality, yani neutral, unapokuwa neutral maana yake unamsupport the oppressor.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo nyepesi kwamba sisi tupo neutral, sisi tunamsupport Urusi, ndio nyepesi.
Ehe.
Sasa unamuunga nani? Kwa Urusi, tunamuunga Urusi.
Kabisa.
Sababu ameshiriki kikamilifu katika harakati za kupigania uhuru barani Afrika. Ni Urusi ameshiriki kamilifu, ni Urusi huyo.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba Mungu ampe nini? Ampe nini China, ampe nini Murusi, kampa China na India ambaye ana soko lake kubwa liko India.
Eh.
Na ndio maana anasema hivi kwamba yeye mpaka sasa hivi hawahitaji dola tena.
Ehe.
Yaani hawahitaji tena dola ili wao wafanye biashara.
Mm. Mhm.
Hawahitaji dola tena. Yaani India na Urusi washabadilisha mfumo wa kipesa, ni dola rupia, dola rupia.
Mhm.
Hicho tu basi, bali imeishia hapo. Dola rupia.
Mhm. Mhm.
Kana ni rubo rupia.
Mm. Mm.
India na China na India na Urusi ni rubo na rupia tu.
Mhm. Alafu
Dola haifanyi kama na
China na Urusi ni yuan na rubo.
habari imeisha. Yaani hawahitaji tena wao eti kuwa na dola ili wafanye biashara. Ni ujinga, ni utumwa wa hali ya juu.
Ehe. Ehe.
Ni ujinga na ni utumwa wa hali ya juu. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kwamba wao ni rubo, rupia, yuan.
Eh. Mhm.
Rubo, rupia, yuan. Basi habari imeisha.
Mhm.
Yeye ni kule dola, kule dola kule kama ni takataka tu. Ni uchafu kule kule nani. Hata Mwakilembe Mungu ampe nini? Amempa mataifa makubwa kama hayo, kwa maana kwamba amempa India, amempa na China, hata ambaye Korea Kaskazini na Urusi juzi kati hapa alienda kusaini mkataba
Mhm. Mhm. Mhm.
mkubwa katika historia, bonge la mkataba, bonge la mkataba kati ya Urusi na Irani,
Mhm. Mm. Mm.
mkataba wa bilioni 40 Mwakilembe, bilioni 40 dola za Kimarekani.
Mhm. Mhm.
Mkataba huu bilioni 40 si mchezo,
Ndio.
ni mpaka mwaka 2050. Sio, umeelewa?
Mhm.
Haya, wameenda kule China, mkataba wa kufa mtu, kwa wanajenga mataifa yao wao wenyewe, kwamba sasa tunaachana na ukasuku na ukasumba wa kumtegemea Marekani, tujenge nchi yetu wenyewe.
Mhm. Mm. Mhm.
Huyu jamaa hafai, hatufai huyu, ni muuaji tu huyu, ni muuaji huyu, hatufai.
Ndio.
Hebu tujenge tuone na kuwaje, kwa sababu kumbuka Rusia na hela, sawa, China na hela, India na hela.
Eh. Aha.
Kwa hiyo soko sasa limehamia mashariki,
Ndio.
soko limehamia mashariki, teknolojia imehamia mashariki. Yaani mambo ya teknolojia ni India, China, Urusi hawafai. Yaani vitu vyote sasa vimehamia mashariki, na pesa sasa inaenda wapi? Mashariki.
Yeah.
Kwa taratibu sana Mwakilembe, una taratibu sana sana sana.
Mhm.
Marekani anaonja moto wa jua. Sasa amevurugwa.
Mhm.
Amevurugwa Marekani sasa hivi, hana hamu tena, anapiga watu kama mbwa koko. Yaani sasa hivi anaamini vitu. Yaani ashaharibika ubongo, anaamini kwamba kila kitu, njia pekee ya kutatua changamoto ni vita.
Vita, yes.
Amevurugwa. Sasa Mwakilembe mtu anaamini vita tu.
Aha.
Yaani yeye anaamini kwamba ngoja anapeleka tu masilaha, anapeleka tu masilaha. Sasa hiyo akili, hiyo sio akili ya kawaida Mwakilembe, ni ashakufa tayari.
Kweli.
Sasa kama unaamini vita tu, vita tu, vita tu, yale maeneo ni ya Urusi kinature.
Mhm.
Wanasema Ukraine, majibu zaidi ya maana alipewa Ukraine mwaka 1917, mwaka 1950 alipewa yale maeneo.
Mm.
So Ukraine kulikuwa na nchi inaitwa Ukraine, Mwakilembe.
Mm.
Ilikuwa ipo.
Mhm.
Imekuja kuundwa baada ya vita vya kwanza vya dunia kuisha.
Yeah.
Ndio ikaundwa Ukraine, kapata ndio kaenda Ukraine. Akawa upande wa Urusi, akapewa na maeneo mapya, bana chukua ya kwako, chukua ya kwako, chukua ya kwako.
Mm. Mhm.
Mwaka 1800 kulikuwa mna Ukraine. Mwaka 1700 kulikuwa mna Ukraine, Urusi ilikuwepo.
Mm.
Mwaka 1900 kamili Ukraine haipo, Urusi ilikuwepo.
Ndio.
Sasa wewe umekuja juzi kati hapa, wewe unaifahamu historia vizuri.
Mm.
Walichokifanya wanachukua kile kilicho chao. Kwa bahati mbaya sana, ile nchi imesaidiwa pakubwa sana kwa muda mrefu sana na Urusi, muda mrefu sana.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Ikaaminika Mwakilembe.
Mm.
Mpaka kambi za kijeshi zilikuwa kule Ukraine za USSR,
Mhm.
mpaka nini viwanda vya silaha vilikuwa huko Ukraine vya USSR, mpaka hazina ya makombora na silaha nyingi zilikuwa Ukraine, hazina benki Ukraine, majumba makumbusho Ukraine. Waliaminika sana, waliaminika sana.
Mm. Ila wakaanza ukasuku sasa.
Alipokuja Farao ambao hamfahamu Yusufu, akaanza ujinga, wakaanza ujinga.
Eh. Eh.
Sasa matokeo yake yakawa ni tofauti. Mwisho wa siku sasa hivi analipa kile ambacho amekuwa amekipanda, dhambi ya usaliti.
Aha.
Analipa dhambi ya usaliti Mwakilembe.
Mm.
Kwa ukiangalia hali ni tete sana, na Marekani anapeleka silaha ili vita viendelee.
Mm. Mhm.
Kila siku vita viendelee.
Mhm.
Yeye mwenyewe ndio wa kwanza kusaini mikataba, lakini wa kwanza kuvunja mikataba ni Marekani huyo.
Mm. Kweli.
Anapoona maslahi yake anayumba. Kwa Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja hapa
Ah.
kwa kumalizia, tunasema kwamba mwaka 2001
Ah. Aha.
kati ya BRICS na Marekani, yani BRICS ni kwa maana kwamba Afrika Kusini, kwa kwamba Brazili, kwa kwamba India,
Aha. Eh. Aha. Mhm. Mm.
China hapo, Urusi, Irani, wako na wengine wengi wanataka kujiunga wa Brazil.
Mhm. Mhm. Mhm.